Sawa na Bongo 24, the house of all exclusive stories. Naitwa Mr. Mamben, big shout out to you, anazidi kusubscribe, like na comment. Dondosha makomenti yako mengi, subscribers ziwe nyingi, na mimi nakuletea interviews zilizoshiba nyingi sana. Tukupiga sana my brother bwana ABIKUBANGA, tuzungumze naye mambo yanaendelea kijamii haya, anipe naye habari zake kwenye yanayoendelea, atupe exclusive bwana ABIKUBANGA, my brother.
Ya, niambie ndugu yangu.
Safi kama kawa.
Alhamdulillah, mambo vipi?
Safi, yani nimekuingilia mzee kwenye maeneo yako,
Eh, bwana niko maeneo yangu ya kazi hapa kidogo.
au sio?
Ya.
Harakati si zinaenda, lakini sahihi kabisa.
Mungu ana bless ndugu yangu, tuko pamoja. Ya.
Mitandao unaisikia inaendelea huko?
Ah, nasikia sikia hizo habari zinazo trend huko mjini. Ya.
Habari ipi labda imekuvutia kwenye ulizozisikia na ipi ambayo imekushtua zaidi?
Ah, mimi ukiniambia habari inayonivutia ni moja tu, habari ya Mobeto. Hizo zingine naonaga sound tu.
Sawa sawa.
Haya mambo ya kunguru, sijui ndege, sijui kafanyaje, naonaga sound. Hamna kitu.
Kumbe za ndege zimefika.
Nimezisikia kwa mbalimbali, watu wametapeliwa, watu wameingizwa mjini nini. Kazi sana mzee. Wewe unanunua ndege vichochoroni, eh? Ndege hawanunui vichochoroni bana. Ndio hivyo tunasikia sikia watu wanalalamika huko bana.
Sahihi kabisa. Nimekutana na comment za mashabiki wako wanasema hili swala la ndege, kwa nini hujazungumza na ABIKUBANGA? Nikasema mimi nani nisifike kwako, pengine kuna fakti zako pia mashabiki wanataka kuzisikia kuhusiana na hili swala la ndege. Wewe unalionaje onaje hili jambo?
Ah, mimi kwa upande wangu bana siamini swala la ndege kwa sababu mimi ndo katika mtu ambaye alikuwa anapigia kelele kuhusu swala la ndege ni mimi. Nimeshaliongea mara kuliongea mara kuliongea. Hizo ni sound tunaendeleza kupigwa sound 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 sound. Yaani unafanya kama vifaranga vya kuku. Mtoto anaambiwa utanyonya utanyonya utanyonya, mwisho wa siku mpaka unajikuta umekua. Umeshanielewa bana? Kwa hiyo issue za ndege mimi bana siziamini. Yule Sadala hawezi kununua ndege na wala hana kiwanja cha kutua hiyo ndege. Yaani hizo ni sound. Na hata hiyo uwezo wa kulipia ndege pale wewe inakaa pale airport hawezi. Unajua dola ngapi ndege kulala pale kwa siku? Ah, ataweza kulipia, anaweza ku afford hiyo bei. Hawezi kuleta ndege mji huu. Mimi akileta ndege natembea uchi. Hawezi kuleta ndege Sadala hapa. Ah, hizo sound tu ndugu yangu.
Unasema
Ah, hizo sound tu, Sadala hawezi kuleta ndege hapa ndugu yangu. Hamna kitu.
nchi hii.
Hawezi kutua ndege hapa. Wewe utakuja utaniambia mimi. Hizo ni sound tunapelekwa pelekwa tu katika kutafuta content ili aweze kuongelewa na siku ziweze kusogea. Ushanaelewa bana. Lakini kusema serious kabisa Sadala ataleta ndege hapa, hawezi kuleta ndege hapa.
Sasa kwa upande wako unahisi kitu gani kinakufanya uamini kwamba hawezi kuja kumiliki private jet yake?
Ah, hana hela kwanza. Hela hana. Sasa kama angekuwa na hela mpaka unafikia mtu, ujue mtu ambaye anafikia tu kununua ndege, yule dadake asingekuwa na kichochoro pale. Wewe unajua duka la dadake?
Dada yake Esma Platnumz.
Eh. Ah. Hoju kama hizo ni sound tu ndugu yangu. Kwanza angalia watu waliomzunguka. Mtu yote ambaye ana uwezo wa kununua ndege, tunaangalia hata watu waliokuzunguka wapo kwenye maisha gani. Ushanielewa bana? Sisi tunaona watu wanapita hapa kila siku wampakia kwenye mabodaboda, ndugu zake wanapita hapa wampakia kwenye mabodaboda, yeye anataka kununua ndege, anataka kununua ndege wapi? Hizo ni sound tu. Hana hela ya kununua ndege yule. Na kama angekuwa na hela ya kununua ndege au kama kweli ametapeliwa, atajia basi hiyo kampuni iliyomtapeli. Sababu ni mara pili, mara kwanza amekwama kwenye lift, tumeuliza bana gorofa gani hilo? Hamna kitu. Na sasa hivi watu tena stories za ndege, ndege sio nimetapeliwa, sio nini. Tuletee basi hiyo kampuni ambayo imekutapeli ndege, tuambie bana kampuni fulani, kampuni fulani imenitapeli ndege. Na mtu mkubwa kama yule ambao tayari ameshakuwa ana umaarufu wake kidogo, hawezi kununua ndege kienyeji. Unanunuaje ndege kienyeji? Ina maana kuna wakulungu ambao tayari wamesha kufanya hivyo vitu, inatakiwa uende nao. Umeshanielewa? Kwa mfano sasa hivi ukitaka kufungua redio hapo, si lazima utaenda kumtafuta labda Brother Joseph hivi, umeshanielewa? Watu ambao tayari wana media, kina Majizo, kina nani bana, kuna 1 2 3, mimi nataka nifungue media, nataka nifungue radio, tunafanyaje bana? Haya 1 2 3 frequency utapata hapa, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Umeshanielewa? Watu wanakupa njia. Umeshanielewa? Sasa mtu anaendaje kununua ndege kienyeji tu? Mpaka unafikia tu unatapeliwa, maana yake ndege umenunua vichochoroni.
Sure.
Eh, ndege unanunuaje kienyeji? Mbona Davido akanunua ndege bro hajatapeliwa? Mbona Priscilla amenunua ndege hajatapeliwa bro? Wasanii wangapi wamenunua ndege hajatapeliwa? Hizo ni sound tu, hamna lolote. Hajatapeliwa hata shilingi 10 na hata bilioni 4 ya kununua ndege hana yule. Nyumba anayokaa ile pale inauzwa ile. Mbona anunui? Pale Mbezi. Anunue ile nyumba anayokaa.
Ile si ya kwake.
Ah, wapi? Ana nyumba, ile nyumba yake si moja tu kule Madale. Ana nyumba. Ah. Pale amepanga. Ah, issue ya hoteli iko wapi?
Ile ambayo
Tuliambiwa issue ya hoteli hapa kwamba nataka nifungue hoteli kubwa, mpaka leo hoteli unaiona iko wapi hoteli? Kuna hoteli?
labda mipango inaendelea.
Hakuna mpango wote hapo bana. Hizo ni sound tu tunasogeza sogeza siku ziende basi, hamna kitu. Kwanza mimi sitaki kuongelea habari za huyo mtu. Sababu najua sasa hivi ameshaisha kimziki, hana cha kuongea, kwa hiyo anatafuta content fulani fulani ili mradi abaki kwenye midomo ya watu basi. Lakini hana cha kuongea sasa hivi.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo issue za ndege hamna baba.
Kwa hiyo mabrother wathibitisha kwamba kwa nchi hii ya Tanzania hakuna msanii ambaye atakuja amiliki ndege yake binafsi.
Inawezekana kuna wasanii ambao wanafanya vitu vyao chini chini. Kuna watu wana hela hapa mjini wanaweza wakafanya hivyo vitu, sio yule Sadala hana hela. Yaani kwa sababu muziki si unaendelea bana. Yes, alikuja, atakuja ataliacha game. Kuna wasanii wengine watakuja pia watasogea mbele. Sasa hao ambao watakuja watasogea mbele hatujui sasa. Wanaweza kaja nini wakanunua ndege baadaye. Ushanielewa? Lakini kwa hao waliokuwepo labda wataishia tu kwenye magari bro, tusidanganyane. Una hela wewe ya kuweka ndege pale airport? Hela unaitoa wapi?
Kumbe pale process ni ndefu pale.
Process ni ndefu bro. Sasa ndege itaenda kupaki wapi? Itaenda kupaki Mbezi? Kwani helicopter? Hawa anazungumzia chopa. Kama anazungumzia ndege, ndege ni lazima ipaki airport. Airport ni lazima ulipie. Hiyo ana uwezo wa kununua private jet bilioni 4, bilioni 5, alafu na iweze ikakaa pale airport au analipia labda milioni 100 kwa mwezi. Ana uwezo huo? Au milioni 50 wewe unakaa hapa analipia, ana uwezo huo? Ana uwezo, kitu ambacho hakimuingizii kitu chochote. Yaani kwa sababu ya kusafiria tu basi, mbona kina Moa wanunue? Mbona kina Bakhresa wanunue? Kwani hawana hela za kununua hizo?
Sasa ndio usanii kidogo lazima uoneshe.
Hamna kitu. Sasa kuna wasanii ambao tayari wameshafikia hizo level, yeye anajilazimisha, ndio maana anaenda kutapeliwa kwa sababu anataka kununua ndege za bei rahisi kama alivyonunua zile ile Rolls Royce. Umeshaelewa? Ndio maana anatapeliwa. Kwa sababu kama unataka kununua ndege kabisa unafuata process, hauwezi ukatapeliwa bro. Nisikilize mimi. Kama unafuata process, unataka kununua ndege, hauwezi ukatapeliwa. Haiwezekani bro. Ndege sio jinzi. Ndege sio simu. Bro, unatapeliwa vipi?
Ndege sio?
Ndege sio jinsi. Sasa hapa labda ameenda kwenye makampuni yake ya uchochoroni, anataka anunue ndege ya used aje apige pige rangi aandike pale, basi hiyo imepaki kwa sababu itakuwa haitembei. Mwisho wa siku itakuwa anapigia picha tu pale. Kama ile Rolls Royce, umeshanielewa bana. Rolls Royce kaenda kununua ya mchongo, bahati nzuri imefika hapa tairi vipara, tairi tumemuuzia sisi hapa pa maskani. Tairi aliagiza mtu amekuja kuchukua hapa pa maskani tairi za Rolls Royce. Kwa kama alikuwa anatafuta ndege ya used inawezekana ndio maana ametapeliwa, lakini kama anafuata process bro, hawezi kutapeliwa. Mtu ambaye anatoa bilioni 4 bilioni 5 bro, hawezi kutapeliwa huyo mtu. Ina maana umeshafikia level kubwa sana. Umeshanielewa?
Sahihi kabisa.
Lazima utafuata process. Kuna watu ambao utakutana nao, watakupa maelekezo namna ya kufuatilia mpaka unapata hiyo ndege. Umeshanielewa? Kuna makampuni makubwa hayawezi kutapeli hiyo ndege. Ya kutapeli vipi?
Sahihi kabisa. Hivi umefuatilia show ya Ballon d'Or ya Rema?
Share Ballon d'Or ya Rema nimefuatilia, nimeona tu juu kwa juu, lakini sio kivile sana, sio deep.
Ila yeye ndo msanii wa kwanza hapa Afrika, msanii wa kwanza Afrika kuweza kuperform kwenye shughuli ya Ballon d'Or duniani. Umeona, tukimpa maua yake. Nimeona kuna comment nyingi zikiwabeza wasanii wa Tanzania. Kwani kuna haja ya kuwabeza wasanii wa Tanzania kwa kile kilichotokea?
Hakuna haja kwa sababu wale wenzetu wamesha advance. Tumeona Burna Boy kaenda kuimba kwenye finali ya Champions League, umeshanielewa? Na Rema naye ndo kama hivyo ameenda kuimba kwenye Ballon d'Or. Nilikuwa nazifuatilia fuatilia jana, nimeona kina Haaland ndo anaingia, sema usingizi ukanikamata, nikawa nimeenda zangu kulala, umeshanielewa? Hata Messi kipindi anakabidhiwa Ballon d'Or sijaona kwa sababu nilikuwa tayari nishachoka, nimeenda kulala ya. Kwa sijaona hata hiyo show ya Rema, lakini nimesikia. Sasa nimeona kwenye vyombo vya habari kwamba bwana Rema kumbe aliperform na nini na nini. Haina haja ya kuwabeza wasanii wa Tanzania kwa sababu na wenyewe wanasogea ndo wanaendelea huku wanaona. Sio huyu tuliyekuwa naye kwa sababu tayari ameshapita muda wake. Na ndio maana hata kula hawajachukua P Square, hawajachukua nani, wameenda kumchukua Rema kwa sababu ndio msanii ambaye sasa hivi ana trend, anachipukia. Umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo hamna haja ya kuwabeza wasanii wa Tanzania kwa sababu na wenyewe bado wanapambana, wanataka wafikie malengo, umeshanielewa? Yeah.
Sahihi kabisa. Tunaonaga wasanii wetu wadogo sana ujue ABIKUBANGA, eh? Tunawachukulia kama mbona hawezi kufanya mashow makubwa makubwa vile. Pengine the way ambapo tunawasema ndo pia tunawavunja mioyo hata kina Harmonize au kina Vanny Boy kutoa kazi ambazo zinafanya vizuri, lakini kwa the way mashabiki wanazipokea kama zina disappoint fulani hivi.
Kuna wasanii ambao wanaweza kuvunjika moyo kwanza, sio Konde Boy. Konde Boy ingekuwa mtu wa kuvunjika moyo, angekuwa amevunjika moyo muda mrefu sana. Toka alipomwambia kina Salama Jabri kwamba bana wewe huwezi kuimba, rudi tuchitoli ukalime korosho. Angekuwa ashavunjika moyo. Alingekuwa ashavunjika moyo pale alipojitoa WCB. Kuna wasanii walikuwa hawataki kabisa kumsupport, hawataki yaani hawataki kufanya naye collab, hawataki kitu chochote. Kwa sababu wanaogopa wakimsupport na wenyewe watapotea. Angevunjika moyo hapo. Kwa hiyo kwa maneno tu ya kawaida Konde Boy hawezi kuvunjika moyo. Ila kuna wasanii ambao nahisi wanaweza ka give up kweli.
Okay.
Umeshanielewa? Kuna wasanii ambao wanaweza ka give up kweli kwa sababu kuna watu wengine sio wapambanaji, wanategemea management ndio iwafikishe sehemu na nini, vitu kama hivyo.
Konde Gang bwana, kumbe hamna ex yote ambaye atawafanya mnywe mlewe.
Ni kweli ex hamna, ila yupo mtu ambaye atatufanya tunywe tulewe, ila kwa ex hamna bana, washapita ndugu yangu. Sasa kuna ex gani sasa?
Eh? Azi.
Hamna ex bana. Hapo nilikuwa sijajua bana, kumbe Mama Paula Ndo aliingizaga zile sauti za naitwa Viki sijui na miaka 22 ni mtoto pekee. Bwana kumbe na long time mzee.
We.
Ah.
Ngoja kwanza.
Long time sana kumbe.
Ile Mama Paula.
Bana ndio nimekuja kupewa hizo mchapo bana kwa sababu ya nyimbo yenyewe unajua imetoka na sasa bado ilikuwa kidogo. Tuko majanki majanki sana kwa ilikuwa sio wafuatiliaji sana wa hivyo vitu, umeshanielewa bana. Ndio nimekuja kupewa kodi kwamba bana yule ni mwenga yule ndugu yangu. Siku nyingi mwanangu naitwa Viki na miaka 22, kumbe zile sauti bana aliingizaga Mama Paula. Kweli ndugu yetu alijua kujiinjika. Maana bi mkubwa wake yule. Sio poa.
Kivumbi.
Kivumbi na jasho ndugu yangu. Kama amezaliwa 94 mwanangu, sasa anaweza kumzaa kabisa.
Bana brother nikubaka shuka sana.
Haina noma mwanangu, karibuni sana mwanangu.
Mimi kwacho nina kazi zako bana.
Haina noma mwanangu, karibuni sana. Baki na la ndege hilo. Subirieni ndege.
Bwana, hii ni Bongo 24 tumesema big shout out to ambao anazidi kutusupport na kuamini kwamba hii ni the number one place ambayo unaweza kupata interview za kutosha. Tusemane time nyingine wakubwa. Ciao.